Ya JIAJIRI TZ uweze kujipatia maarifa ya kijasiriamali. Leo nakuletea usindikaji wa pilipili ya karoti. Kwa hiyo twende sawa, husika nami mwanzo mwisho wa kipindi hiki ili uweze kupata manufaa jinsi gani ya kuweza kuandaa pilipili yako ya karoti ambayo haitaharibika kwa muda mrefu. Karibu sana.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it, and I don't think I'll be fine if
Na hebu sasa tuendelee na hatua zetu za usindikaji wa pilipili ya karoti. Nilikuwa na kuonyesha mirejesho ya nyuma kwa maana wanafunzi ambao tumewafundisha WhatsApp jinsi gani ya kuweza kusindika pilipili, kwa sababu tunafuata kanuni za usindikaji wa vyakula au wa viungo. Kwa hiyo sisi tunafundisha hii kitu kwa maana tukisha kufundisha, ukishaelewa unakuwa na uwezo sasa kuweza kusindika ile pilipili kaishi kwa muda mrefu na utamu wako ule ule bila kupungua. Cha msingi ukizingatia maelezo ambayo tunayokupa. Waliopo darasani wanaelewa zaidi. Kwa hiyo wale ambao wamekuonyesha mirejesho au mirejesho ambayo umeiona, basi wapo vizuri katika swala zima la mapishi ya pilipili, kwa sababu tumeshafundisha, tumeshawapa nondo tayari. Sasa kwa faida tu, kwa faida yako, malighafi gani ambayo unapaswa kuwa nayo ili kuweza kuandaa pilipili ya karoti ili uweze kuwa mtengenezaji mkubwa na mfanyabiashara mkubwa wa pilipili za karoti? Basi lazima kwanza utakuwa na malighafi mama, tunasema malighafi ya msingi kabisa ya kuwa nayo. Utakuwa na karoti, utakuwa na pilipili yenyewe, utakuwa na vitunguu maji, utakuwa na vitunguu saumu, pia na ginja ile tunasema tangawizi. Haya ni malighafi ya msingi au malighafi mama. Yapo malighafi ambayo sio ya ulazima au sio ya msingi, kwa maana ni labda vionjo tu, ili pilipili yako iweze kudamshi kwa namna moja ama nyingine, iweze kuwa na ladha labda ya tofauti au ya kutengeneza tu tofauti, kwa sababu tunasema ujasiriamali ni ubunifu. Ujasiriamali unalipa, ujasiriamali ni ajira, lakini ujasiriamali ni ubunifu, kwa maana lazima akili yako iwe ya kutanua na kujitanua, kwa maana uweze kujiongeza katika kufanya jambo. Sasa nilivyosema kujiongeza haimaanishi uongeze kila kitu. Kuna baadhi ya vitu ukiongeza vina athari au vinaathiri pilipili yako moja kwa moja. Kwa mfano, unaweza kuweka kitu kikatengeneza utando baada tu labda ya wiki au wiki mbili, tayari ishakuwa changamoto. Badala ya kuweza kutengeneza kitu kavutia wateja na waondoa wateja katika soko lako. Hebu tuangalie hatua hapo. Tunaona kwa maana tunachanganya vile vitu vyetu vyote ambavyo tumeshaandaa. Nilisagasaga hivi kuweza kurahisisha kazi au kuirahisisha blender yangu kazi, kwa sababu nilitumia blender baridi ile nikasagasaga hapa. Baadaye kwa maana nitafuata zile hatua, kwa maana nitaiweka jikoni, itachemka kwa muda, baadaye nitaweka kwenye blender. Sasa kwa nini sasa nimesaga ili uweze kurahisisha? Sababu wengine wanakuta wanalalamika labda blender sijui imeharibika, imefanya imebuma hivi. Kwa hiyo ili kuepusha ile changamoto, basi lazima urahisishie kazi blender yako. Usione kazi kukatakata, hasa hata usiposaga kama hivi, basi unaweza tu kukatakata vipande vidogo vidogo, usitie visima visima au mapande makubwa makubwa ya karoti zako, hamna. Kwa hiyo hapo tunaona tusha weka kwenye jiko letu au kwenye sufuria tukaweka kwenye jiko, utaacha kwa muda ichemke hadi pale itakapokuwa tayari imechemka sawa sawa. Baadaye utakuja kuiondoa hiyo pilipili yako jikoni, utaacha ipoe. Utaacha ipoe. Baadaye sasa utaenda kuweka kwenye blender kama tunavyoona hapo, kwa maana utaweka kwenye blender, utasaga kama inavyokuwa juisi tu ile. Kwa wale ambao washawahi kutumia blender basi haina shida. Wana blend tu huu mchanganyiko wetu, baadaye tunapata juisi fulani hivi. Kwa hiyo juisi ambayo ndio pilipili yenyewe sasa hivyo. Kwa hiyo waliopo darasani wanapata haya yote na maelezo ya ziada wanapata. Kwa hiyo wewe sasa kama bado unakuwa na changamoto, labda unapika pilipili yako inakuwa na utando, unapika pilipili haichelewi kuwa kukata ule ukali, basi sio mbaya, unaweza ukatuona tukakupa ushauri, au kama utahitaji maelezo ya ziada pia ukapewa maelezo ya ziada. Pili, kama utakuwa unahitaji kitabu, basi karibu sana uweze kujipatia kitabu chako na kuweza kufanya kazi pamoja. Kitu kingine kwenye blender yako sio lazima ujaze, sababu ukijaza unakuwa una overdose blender yako. Kwa hiyo unakuta unatumia kwa awamu chache tu blender tayari ishachoka. Kwa hiyo unapaswa kuzingatia hilo. Kwa hapo uta blend, baadaye utaenda kufungasha. Ukishamaliza hiyo hatua itakuwa tayari imeshakamilika, tayari kwa kuifungasha. Na hapo tunaona tayari isha blend, kwa hiyo tayari kwa matumizi, tayari kwa kuila. Kwa hiyo karibu sana, kama bado hujasubscribe na kuomba usubscribe ili uweze kupata notifications pale tutakapo upload video zingine.
Searching for greatness in a sea of the dying.
Asante.